Ni siku kubwa. Mimi ni Kasanya Makala, lakini siko peke yangu, maana unajua kwamba wanasema shughuli lazima iendelee. Nipo na wenzangu.
Naam, mimi ni Austin Mwendwa.
Nami ni Haron Mlati.
Bila shaka mtazamaji, ni matayarisho ya Euro mwaka 2020 ama ukipenda Euro 2020, ambapo itakuwa inang'oa nanga siku ya Ijumaa, ambapo itakuwa ni tarehe 11, ambapo mechi kadhaa zimeratibiwa kupigwa. Mechi ya ufunguzi zipo, mechi kati ya Turkey na Italy. Lakini kabla ya hapo, mimi siku zote nasema kwamba nikisema sana najua kwamba Paparo Mulati yupo hapa radhi sana, naona tayari anatabasamu.
Mpenzi mtazamaji wa Ronny TV na kiwanda cha sport, mimi Haron Mlati nimechanganyikiwa.
Kwa nini?
Sijui niende na kikosi kigani kule Euro, kwa sababu kuna Ufaransa, kuna Ureno, kuna Wajerumani pale, kuna Uingereza. Sijui mimi mtaniweka wapi.
Huyu bwana ni sawa na yule bwana ambaye ukimwona Fatuma atamtamani, ukimwona Amina atamtamani, ukimwona Hasha atamtamani.
Lakini unamwambia
Ila nitamshauri England, hiyo ni Asha.
Shauri.
Akijaribu kuendelea tu na kuipigia upatu nitamwacha.
Lakini mimi namwambia kwamba ni vizuri aende na Hungary kwa sababu najua Hungary tayari naona kwamba imeimarika, ama vipi Papa Mulati?
Mpenzi mtazamaji wa Ronny TV, kwa mara ya kwanza Uingereza wanaenda kuchukua taji ya Euro. Take it the bank, just screenshot. Twende kazi.
Bila shaka mtazamaji, tukiachana na Papa Mulati, wajua kwamba nakwambia take it to the bank, lakini sisi tunajua kwamba mshindi tayari tunajua ni nani, lakini si vizuri tumtaje kwa sasa. Ila kwa yote tunaanza moja kwa moja, ambapo tunaambiwa kwamba mashindano hayo yanaanza siku ya Ijumaa na yatakuwa ni mashindano, tutasema kwamba ni mashindano ya kupigiwa upatu sana. Kumbuka kwamba historia fupi tu, unajua kwamba historia fupi tu, unajua kwamba mtazamaji anataka sana kujua, je, ni kipi ambacho kinaendelea.
Naam.
Unajua mashindano haya mtazamaji huandaliwa kila baada ya miaka 4 na yanahusisha mataifa 24, basi kuzingatiwa kwamba ni makundi 6, na ambapo ni kundi kutoka kundi A hadi kundi F, ambapo linahusisha mataifa kutoka bara Ulaya. Na unajua kwamba itakuwa ni mashindano yanayopigiwa upatu sana na mashindano ambayo yametarajiwa sana. Ila kwa sasa tuanze tu moja kwa moja. Papa Mulati, umeona kwamba makundi tayari yametolewa.
Naam.
Ukiangalia kwamba kuna kundi kama kundi F, tuangazie kundi F ambapo unaangalia kuna Ureno, kuna Ujerumani, kuna Ufaransa na kuna Hungary, ambayo unajua kwamba tayari umeanza na Hungary.
Naam. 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 Hapo kuna mnyonge kwa sababu ukiangalia Hungary ni kama wamechukua kuku wamemweka ndani ya nyama ya ng'ombe.
Naam. Kwa nini? Popote kundi F ambalo unajua kwamba ukiangalia mitandaoni unaambiwa kwamba ni kundi the group of the death.
Naam. Naam.
Utazungumziaje kundi hilo?
Hakika ni kundi ambalo litakuwa na upinzani mkubwa sana. Ukiangalia taifa kama Ujerumani, Ufaransa, Ureno pamoja na Hungary. Japo mimi Hungary nitawatoa mwanzo kwa sababu ukiangalia wamewekwa na timu ambazo nitasema ni majangina.
No.
Kwa sababu ukiangalia Ufaransa msimu mwaka 2016 waliweza kufika katika fainali ambayo taifa la Ureno liliweza kutoa taji hilo la Euro. Kwa hiyo mimi pale nitapiga upatu sana Ureno pamoja na Ufaransa.
Kwa hivyo wanasema kwamba moja kwa moja Ureno ama Ufaransa. Kumbuka mtazamaji kwamba mwaka 2016 Ureno ilitua kombe hilo ambalo lilikuwa ni bao lake Eder, ambayo ilikuwa ni bao 1-0 dhidi ya Ufaransa. Unajua kwamba Ufaransa walifika katika fainali lakini wakaondolewa na Ureno. Bao lake Eder lilitosha kuzamisha Ufaransa moja kwa moja, na unajua kwamba alikuwa mwamuzi wakati wa, nakumbuka sana, Mark Clattenburg, ambapo mchezaji wa mechi hiyo ama yule ambaye tunasema man of the match alikuwa Pepe, na mashabiki waliohudhuria walikuwa ni zaidi ya mashabiki 75,000. Kwa hivyo na najua kwamba fainali leo ama fainali ambayo itapigwa Julai 11 itakuwa ikipigwa katika maeneo ya Wembley, Uingereza, mkipenda pale London, na unajua kwamba ni itakuwa inasubiriwa sana. Lakini kwa sasa tuangalie vikosi ambavyo Paposti Mwendo, ukiangalia kikosi kama cha Uingereza ni kikosi ambacho tunajua kina wale tunasema ni nyota, lakini kando na kuwa na nyota tumeona majeraha yamewakumba sana.
Naam. Naam.
Ukiangalia Trent Alexander-Arnold ametolewa nje ya kikosi kutokana na jeraha. Ukiangalia nafasi yake imechukuliwa na Ben White. Labda tuanzie hapo, Alexander Arnold ametoka kutokana na jeraha, Ben White amechukua nafasi yake, labda ni uteuzi uliofaa.
Mimi pale nitakinzana na mkufunzi wa timu ya taifa la England. Ukiangalia kuweza kumweka Ben White na kuweza baada ya kuumia kwake Trent Alexander-Arnold, nadhani kwamba si uamuzi nzuri kwa sababu wapo wachezaji wengine ambao ni wazoefu zaidi. Ukimwangalia Kyle Walker, mwangalia mchezaji kama Wan-Bissaka anachezea Manchester United.
Naam.
Kwa hiyo nadhani kwamba angemwendea Kyle Walker ama yule Wan-Bissaka aweze kujaza lile pengo ili kuweza kuhakikisha kwamba katika safu ya ulinzi hakuna utepetevu wowote ule, kwa sababu ukiangalia vile vile kuna majeraha kama yake Harry Maguire.
Naam.
Kwa hiyo kumleta Ben White sidhani kana kwamba ni uamuzi mzuri kama kocha wa taifa la Ujerumani.
Papa Mlati, ukiangalia Uingereza walipiga mechi za kirafiki na ukiangalia cha ajabu ni kwamba walipiga Austria bao 1-0 pekee.
Naam. Naam.
Vile vile walipocheza na Romania nitasema kwamba ilikuwa ni mechi ngumu, lakini ukiangalia mchezaji kama yule nahodha wa Liverpool Jordan Henderson alipoteza penalti. Vile vile ukiangalia mchezaji kama Harry Kane alishindwa kufunga mabao. Vile vile Rashford alishindwa, hadi tukaangalia Saka ndio anafunga mabao. Labda zungumzia pia kikosi hicho.
Unajua kweli kabisa, nimekubaliana kwa sababu ukiangalia kikosi cha Uingereza sasa hivi ni kikosi ambacho ukitaja majina kila mtu anaogopa, kwa sababu ukiangalia Harry Kane pale, tuna Wan-Bissaka, tuna John Stones, tuna Kyle Walker, yani labda naweza nikasema ya kwamba kukosekana kwa Harry Maguire kule nyuma na Alexander Arnold labda ndio kilichangia Uingereza hawajafanya vizuri katika mechi za kirafiki, lakini mimi naweza nikasema kwamba walipata ushindi finyu sana kwa sababu bao 1-0 dhidi ya hao, naweza nikasema hiyo ni inji ndogo.
No. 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 Kwa hivyo nasema kwamba moja kwa moja nasema umezungumzia kwamba ni finyu sana. Ni matokeo finyu hasa ikizingatiwa kwamba ni bao 1-0.
Naam. Naam.
Labda ni wazi kwamba bao hilo moja litakuwa linatosha kusema kwamba hawatafanya vizuri katika mashindano haya ya Euro.
Lakini watafanya vyema kwa sababu mimi nawapigia upato Uingereza kwa sababu Uingereza hawajawahi fika fainali katika michuano hii ya Euro, na hii ni mara ya kwanza sasa.
No.
Mimi natabiri, nasema mara ya kwanza ya Uingereza kufika fainali na watachukua hii Euro.
Bila shaka mtazamaji, ni mazungumzo ya Aaron Mulati, anasema kwamba anaona Uingereza ikichukua kwa mara ya kwanza, lakini si matamshi ya Ronny TV. Wajua kwamba ni matamshi yake pekee. Anajua kwamba anaeleweka na anajua mwisho wa kipindi atasema kwamba chukua senti zako zote wekea Uingereza, lakini nakwambia mtazamaji, usijaribu kufanya hivyo. Kumbuka kwamba mtazamaji, Ujerumani na Uhispania ni tunasema kwamba ni mabingwa ambapo wana mataji mengi zaidi. Ukiangalia Ujerumani na Uhispania wana mataji matatu kila mmoja. Vilevile ukiangalia Ureno ina taji moja ambalo lilichukua mwaka 2016 na litakuwa ni taifa vile vile ambalo linapigwa upatu sana kung'aa katika mashindano haya. Lakini kando na hilo, mataifa vile vile yanayopigwa upatu ni kama Ufaransa pamoja na ile ambayo tumesema Italia pamoja na Uhispania. Lakini tuje hapa Paposi Mwendwa, mechi ya ufunguzi itakuwa Turkey dhidi ya Italy ambayo itakuwa inapigwa tarehe 11 ambayo itakuwa ni siku ya Ijumaa.
Naam. Naam.
Zungumzia mechi hiyo.
So ukiangalia Turkey na Italy kihistoria wamepatana mara 10, na ukiangalia Uturuki kati ya mara 10 wametoka sare mara 3, kisha taifa la Italia likashinda mara 7.
Naam. Naam.
Inakuonyesha dhahiri kwamba Italia itakuwa na uwezo mkubwa sana wa kuweza kuibuka na ushindi katika mechi hiyo. Ukiangalia tu katika kikosi cha Italia kina wachezaji wazuri haswa, ukiangalia mlinda lango pale Gianluigi Donnarumma, angalia katika safu ya ulinzi kuna wachezaji wazoefu kama Leonardo Bonucci, kuna yule Giorgio Chiellini. Katikati mwa uwanja utaona pale kuna wachezaji wazuri ambao watasaidia klabu hii ama taifa hili la Italia kuweza kufanya vyema. Hasa ukiangalia katika safu ya ushambulizi yule Insigne, kuna Ciro Immobile ambao watakuwa wanashirikiana na kuweza kuhakikisha kwamba bendera ya taifa la Italia inakwenda sawa.
Kwa hivyo anasema moja kwa moja unakwenda na Italia.
Naam.
Aaron Mulati, tukiangalia siku ya Jumamosi kutapigwa vile vile mechi kubwa ambayo itahusisha Urusi au ukipenda Russia dhidi ya Ubelgiji au ile Belgium.
Naam.
Utakwenda na nani labda?
Hapo moja kwa moja na Wabelgiji, kwa sababu ukiangalia Wabelgiji wana wachezaji wazuri kama De Bruyne pale katikati, tunaye Lukaku ambaye ameng'ara sana kule Inter Milan.
No.
Sasa naona ya kwamba watafanya vyema zaidi.
Lakini nadhani kwamba wajua katika kombe la dunia mwaka 2018 Urusi ilifanya vizuri.
Naam.
Udhani kwamba labda watawazuia Ubelgiji?
Sidhani kwa sababu sasa hivi unajua Ubelgiji wanajitambua sasa hivi na wanajua ni nini ambacho wanakitaka. Naam.
Bila shaka mtazamaji, mechi ya kwanza ambayo itapigwa siku ya Ijumaa itahusisha Turkey ama ile Uturuki dhidi ya Italy. Vilevile siku ya Jumamosi itakuwa ni mechi kubwa, Urusi dhidi ya Ubelgiji. Kisha siku ya Jumapili mechi babu kubwa ambayo ni mechi ambayo inasubiriwa sana mitandaoni, kila mmoja anasema kwamba tunasubiria mechi hiyo ambayo itakuwa inahusisha Croatia dhidi ya Uingereza, mkipenda England, ambayo itakuwa ni mechi kubwa, itakuwa inapigwa majira ya saa 9 majira ya Afrika Mashariki. Lakini tuje hapo, turejee hapo, England dhidi ya Croatia, mechi kubwa.
Kweli kabisa, lakini ukiangalia tu mataifa yote mawili yamekuwa yakifanya vyema, hasa ukiangalia Croatia katika kombe la dunia ilifika fainali ile ikaweza kupoteza dhidi ya Ufaransa.
Naam.
Na ukiangalia wale wachezaji waliocheza bado wapo, namzungumzia nani yule Perisic yuko bado pale katika kikosi kile. Na ukiangalia ni timu ambayo kwa kweli ina wachezaji wazuri. Angalia mchezaji kama Luka Modric kwenye kiungo cha kati ambaye anachezea Real Madrid. Vile vile usisahau kwamba kikosi cha England pia kina wachezaji wazuri, na nazungumzia Harry Kane ambaye alikuwa mfungaji bora katika ligi kuu nchini England, namzungumzia Jude Bellingham, nilimuona katika michuano ya klabu bingwa barani Ulaya akichezea Borussia Dortmund, alifanya vyema.
Naam.
Vile vile Jadon Sancho pale pale Borussia Dortmund. Na ukiangalia kwenye kiungo cha kati Jack Grealish pale Aston Villa ni mchezaji ambaye amekuwa akifanya vyema. Kwa hiyo mimi ni mechi ambayo nitapigia upatu England kwa mara ya kwanza kuweza kusimama na England, japo nadhani kwamba wataweza kupata ushindi.
Kwa hivyo umeamua kusimama na Paparo Mlati moja kwa moja ukisema kwamba lakini tunasahau kwamba Croatia waliweza kufika fainali katika kombe la dunia, ndio wakaondolewa na Ufaransa mabao 4-2.
Naam. Karibu sana ndugu yangu. Naam.
Lakini tutasema kwamba kidogo ilikuwa ni nguvu wanatoshana.
Naam.
Lakini sijui kwa nini hamuoni kwamba huenda Croatia ikaweza kuibamiza na kuizamisha Uingereza.
Na najua wewe mwenyewe unaishabikia sana Croatia, japo mimi nitasimama na England kwa sababu ukiangalia wale wachezaji chipukizi ambao wametokea kwenye kikosi cha taifa la England, ninamzungumzia yule Bukayo Saka wa klabu ya Arsenal, Phil Foden wa klabu ya Manchester City, watafanya vyema na wataweza kuhakikisha kwamba bendera ya taifa la England inapepea.
Naam. Linapepea.
Naam.
Lakini Paparo Mlati, tuje hapa.
Naam.
England tumezungumzia kwamba imekumbwa na majeraha. Kumbuka kwamba Jordan Henderson ametoka kwenye jeraha. Vile vile Harry Maguire ametoka kwenye jeraha.
Naam. Kwenye jeraha.
Trent Alexander-Arnold ndio tumemwona kwamba tayari ameondoka kwenye klabu hiyo, nafasi yake ikachukuliwa na Ben Davies. Unadhani kwamba imefuja pale safu ya ulinzi imefuja?
Hapana, hapana Kasaine, kwa sababu ukiangalia taifa la England lina wachezaji wengi zaidi, kwa sababu Harry Maguire asipokuwa ndani wanaweza kumuleta kama huyu John Stones yuko pale.
No.
Tuna mabeki tu wengi ambao wanaweza wakasiba pengo hilo. Mimi naweza nikasema kwamba haliwezi likafuja.
Lakini tukiangalia mechi za kirafiki tunaona kwamba walifanya vibaya kwa sababu kufunga bao moja na ni bao ambalo lilifungwa katika dakika za lala salama. Udhani kwamba labda kulifunga lile bao, labda tutasema washambulizi wamelegea na kuzembea katika nafasi zao.
Huwezi ukasema hivyo kwa sababu najua kwamba kwenye kiungo cha kati ndipo ambapo unapata kwamba wachezaji wengi wanategemea kuangalia ni mipira ambayo inatoka pale. Kwa hiyo nadhani kwamba wakiimarisha kwenye kiungo cha kati, namzungumzia yule Declan Rice, anamzungumzia Jack Grealish waweze kuimarika vizuri, Jude Bellingham, Harry Kane atakuwa na muda wa ama atakuwa anafunga mabao moja kwa moja kwa sababu anategemea zile pasi zinatoka kwenye kiungo cha kati.
Kwa hivyo napigia sana upatu Harry Kane aweze kung'aa katika mashindano hayo.
Harry Kane.
Kumbuka mtazamaji kwamba mashindano haya yanaandaliwa katika mataifa 10, ambapo baadhi tu kutaja tu kuna London ambayo itakuwa inapigwa huko Rome, Munich pamoja na Copenhagen. Bila shaka mtazamaji, wanajua wanasema kwamba kila kitu lazima kiwe na mwisho. Ukianza na chochote ambacho umeanza nacho lazima utamaliza tu. Bila shaka tunafika ukingoni ama tunafika tamati katika runinga ya Ronny ama katika kiwanda cha spoti. Bila shaka lazima niwashukuru wote waliofanikisha kipindi hiki, ambapo nimshukuru sana mwelekezi wetu Benjamin Kamau pamoja na mpiga picha wetu, mpiga picha murwa kabisa ambayo picha zimekubali sana, Jafeth Musyoka pamoja na Martin Thuku. Vile vile nimshukuru mtazamaji kwa kuwa pamoja nasi, kwa kuandamana nasi kuanzia mwanzo hadi tamati. Bila shaka kufikia hapo hadi siku ya Jumamosi, nasema kwa heri kwa sasa.